Funika mpaka upike pike ndio
Nachota sasa hivi.
Okay.
yasonge kidogo ndio uweze kupata kuchota.
Sasa hii ndio maji tumekuwa tukikunywa.
Hii kupikia na kila kitu.
Eh, si ni maji. Kupikia, kuogea na kila kitu, hata mifugo wanakunywa hapa.
Na unajua hii kitu inafanya sasa, wakati inakutana hivi inafanya hii maji iwe baridi kidogo na cool, lakini inakuwa na harufu, na hii kitu inafanya maji kuwa harufu.
Haiwezi leta ugonjwa?
Si kuna typhoid bana, si
Lazima
Eh?
kila kitu.
lazima, lakini kufanya nini sisi the only source of water.
Si kila kitu.
Sasa ulikuwa unasema hii maji ikiisha watu wanahama.
Tunahamia sehemu za huko Kerio, tunahamia huko Parpelo, sehemu za mbali.
Ah, tunahama.
Watu the whole location, sub location naama.
Hata last drought watu walienda Kolo hapa, watu walienda Kolo kuchota Kolo, Barbelo area huko.
Inaama. Watu naama na mifugo yote.
Eh.
Tunahama wote.
Eh, hakuna hata ya kusema nini, ni hii tu.
Eh. Kwa hivyo hii maji ndio the main source sasa ya hapa. Ikiisha imeisha na tunahama kabisa.
Only source. Eh.
Tunahama kabisa.
Na unajua ndani hii kitu iliconstructiwa 1989 by Kenya Freedom from Hunger. So ikakaa 2000 ikaisha. Na unajua siltation saa hii ni kubwa sana kwa hii. Hata mahali ile unaona si deep, imekuja juu.
Na huku mvua iko namna gani? Mvua huwa inanyesha ama?
Inanyesha tu.
Sasa ikinyesha inajaa, itakuwa mingi.
Yeah, inajaa. Yeah, itakuwa mingi.
Unajua kuna some years hainyeshi.
Lakini kuna siltation kubwa sana. Unaona imeingia ndani.
Unajua kuna some years hainyeshi.
So yeah.
Na ndio ikichukua sasa muda ndio hii damu inakauka, ndio mpaka community wote wanahama kwa sababu ya hii shida ya maji.
Nyorei. Kana rambe. Kwani bae?
Lakini wakati kama mvua ni kubwa inachukua hii haiwezi kauka haraka.
Unaona vile wanaingia sasa wanachota hivi.
Unaona vile inaingia sasa
Sasa yani mtu anakanyaga ndani ya maji,
Yeah, nachota kwenda.
na kuchota
anachota,
Na
ndio apate kuchota vizuri.
ndio tena mwende akunywe.
sio kuna namna hivyo tu.
Hey!
Sababu na hakuna source ingine.
Lambe
Sasa watapata wapi ingine tena?
kama
Sema? Kurlule nyu.
Najua wale sasa wanachota pale wanapata advantage kidogo kwa sababu hii kitu imesonga pande hii. Inategemea wind sasa vile inaenda. Lakini by meantime by sasa wakati nini hii itanyamaza itakuwa kila mahali ni green. So unafanya. Unaona anasongesha ili si karibia.
Hey. Na hii sasa umesema ugonjwa iko typhoid.
Typhoid iko, all waterborne diseases tu iko hapa.
Hivyo. Yes.
Sababu ni maji ambayo ina tambarare, wanyama wa mwituni wakunywa usiku, maumbwa, kila kitu, hata mifugo.
Na
So maji kama hii ni hatari sana kwa binadamu.
wanyama wanakojolea ndani kila kitu.
Yeah. Kila kitu nakunywa hapa sababu iko wazi. Hii dam ilijengwa 1980 1993 na watu wa Freedom from Hunger kwa ajili ya kusaidia watu wa Kabunyonyi, sababu hapa kulikuwa na shida ya maji mbeleni, na hii dam imejaribu kusaidia hii area kwa muda sasa. It's only in 2000 ambapo hii maji yaliisha kabisa mpaka community yote wakaanza kuhama, wakahamia sehemu za Barpelo, Kolowa na huko sehemu zingine. Kwa hiyo na shida ya hii maji ni kwamba ni maji ambayo iko na shida zote za waterborne diseases kama typhoid na magonjwa mengine mbalimbali. Kwa hiyo na shida kubwa kama hii naomba kwamba kama sengenge ingewekwa all round, pengine hii mambo ya magonjwa kama hii ya waterborne diseases na zingine zingeweza kupungua ama kuisha. Tutaomba watu wa county, tutaongea na watu wa county kujaribu kuja na njia ya kuweza ku fence this dam na sengenge ndio tupate kuzuia watu wasipitepite kando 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 ya hii dam ili wawe wakichotea maji tu sehemu moja kama njia moja ya kuweza kurekebisha shida hizi za hii dam.
Hivyo na gumu. Hii ndio vile wanafanya. Na ubaya ya hii kitu sasa, hii green inafanya maji inuke.
Oh.
So hakuna hewa inaingia fresh ndani. Lakini
Sasa nyinyi mkichota hii maji mnachemsha ama unakunywa tu hivyo?
Hey, watu
watu wanakunywa hivi. Si hata
Hivyo?
wanakunywa direct tu.
kuna mwingine alikunywa sasa hii direct.
Watu wanakunywa direct.
Lakini tumehamasisha wachemushe ili kwamba iwe angalau kidogo.
Aha. Aha. Na mtu akikunywa hivi.